Kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, taasisi ya Mwanamke Chakarika ikishirikiana na Baraza la Vijana wilaya mjini Unguja wameamua kutoa mafunzo kwa vijana ili kuondokana na utegemezi wa ajira. Ameyasema hayo mwenyekiti wa Mwanamke Chakarika Abla Muhammad Baraka katika ukumbi wa wazee katika kongamano la washirikisha wanafunzi wa elimu ya juu pamoja na wajumbe wa baraza la vijana. Amesema lengo la kutoa mafunzo hayo ni kumwezesha mwanamke pamoja na kumpa fikra itakayomsaidia kuondokana na utegemezi wa ajira na kuwa na fikra kujiajiri mwenyewe.
Mwanamke Chakarika ni kampeni ambayo imeanzishwa tarehe 6 mwezi wa pili 2017 na kwa malengo maalum mawili ya kumuinua mwanamke kiuchumi na kupiga vita ukatili wa wanawake dhidi ya wanawake na watoto. Na mpaka sasa hivi tushatoa mafunzo ya awamu tatu ya utengenezaji wa bidhaa ambayo yataweza kuwasaidia wanawake kiuchumi. Na mpaka sasa kama sikosei, wanafunzi au wanawake pamoja na vijana wa kiume 137 tayari tumeshawapa hayo mafunzo, ikiwa wanaume ni 9, wanawake 128 kama hivyo. Lengo wanawake sasa hivi wanatakiwa wenyewe wajiajiri kuliko kutegemea ajira serikalini, kwa sababu tunaona wanawake vijana bado ambao taifa la kesho wana madigrii au nini, lakini wamekaa hawana kazi kwa sababu ajira hamna. Lakini mwenyewe ukijiajiri unaweza ukajitengenezea jina zuri na ukawa mfanyakazi mzuri baadaye, kwa sababu Waswahili wanakwambia hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hao matajiri wengi wa Tanzania au wa Zanzibar ambao unajua historia zao walianza chini kabisa ndipo wakaja juu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya mjini Bilal Hussein amesema kila ifikapo tarehe 3 Machi hutoa mafunzo mbalimbali kwa vijana ili kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji.
Leo tunachokifanya kwa kweli ni kongamano kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo kama unajua kila mwaka ifikapo mwezi kama huu, mwezi wa Machi, basi tarehe 8 inakuwa ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kama Baraza la Vijana kwa kushirikiana na programu ya kampeni ya Mwanamke Chakarika ili kuweza kuadhimisha siku hii na kujadili mada ambazo ya udhalilishaji, nafasi ya sheria juu ya udhalilishaji, lakini na mwisho uongozi na wanawake juu ya masuala ya udhalilishaji. Kwa hiyo kwa kweli ni fursa adhimu na vijana wamehamasika sana katika kuhudhuria katika masuala haya, kwa sababu kama unavyojua ni masuala ambayo sasa hivi yamechukua nafasi kubwa hasa kwa upande wa Zanzibar, masuala ya udhalilishaji, ubakaji, unyanyasaji kwa watoto. Mtu mwanae ameiba shilingi 100 tu basi hajui ni atafuti kwa nini, lakini unakuta anamchoma moto, kwa unakuta ni mambo kama hayo.
Hata hivyo, ameelezea vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinavyoendelea kutokea. Amesema hii ni kutokuwa na sheria kali ya kuwahukumu, lakini kwa sasa sheria imeshatungwa na kusubiriwa kutiwa saini na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Aidha, amewataka vijana kujitokeza kwenye kilele cha siku ya mwanamke ili kuungana kwa pamoja na kutokomeza vitendo vya udhalilishaji.
Kwa sababu kama tunavyoona matendo ya udhalilishaji sasa hivi yameshika kasi na hususan Zanzibar. Kila siku tunasikia kesi mpya za udhalilishaji, lakini ukija kuzichunguza nyingi, wanaofanya au kufanyiwa wanawagusa vijana, au atakayefanyiwa atakuwa ni mtoto, lakini mtoto wa leo ni kijana ambaye tunamtegemea kwa kesho. Kwa tukaona basi tuwakusanye vijana wetu kufikia maadhimisho hayo katika shamra shamra, na sisi tufikishe elimu hii kwa jamii.
Ni kuelekea siku ya wanawake duniani kupitia Mwanamke Chakarika wakishirikiana na Baraza la Vijana la wilaya mjini wameamua kutoa mafunzo kwa vijana juu ya swala zima la kupinga na kutokomeza kabisa vitendo vya udhalilishaji. Kutoka katika viwanja ama ukumbi wa wazee hapa Amani, mimi Bakar bin Abdullah wa BAHSAANY Media TV Online.